Baskeli? Baskeli anamaanisha nini? Anamaanisha nini? Hivi baskeli na bikra vina mahusiano gani? Nimekuwa nikiamini hili jambo muda mrefu sana. Nimejikusanya nguvu zangu na akili yangu na nikajiandaa kisaikolojia, nikimwangalia sura yake baby face. Kifuani chuchu saa sita. Da, naenda kukutana vitu vya ajabu kabisa. Yaani hata siamini. Alafu anajifanya kujilizaliza. Hapana. Hapana, siamini maneno yake tena. Eti baskeli imemfanya hivyo. Baskeli inawezekanaje? Kwa hiyo siku hizi wanaume wamekuwa baskeli? Hapana. Bado sitaki kuamini kitu. Sitaki kuamini kabisa. Hapana. Leo usiku sintomaliza vizuri. Pumbavu.
Jamani, nafanyaje mimi jamani leo? Nafanyaje? Ni kama ameshtukia kuwa mimi sio bikra. Ameshtukia kabisa. Na ndio maana amebadilika. Sijui atanifanya nini tu. Sijui dokta naye meseji ameipata. Inatakiwa Zakayo aende huko ili dokta akamuelezee kila kitu. Sijui nilijisahauje tu jamani kwanza kutumia limao mapema. Kwa nini nilijiamini kiasi hicho? Si ningekuwa nimeanza kutumia limao au ningejibana. Ningejibana nisingejiachia pale kitandani. Au ningemwambia hata naumwa. Nikaanza kutumia limao nikahakikisha niko vizuri. Bikira imerudi vizuri. Ndio tukafanya sasa. Sasa hebu ona jamani. Ameshtuka kabisa. Sijui leo itakuwaje jamani. Itakuwaje leo? Yaani tumetoka kuwa na furaha kubwa. Kitandani mambo yamevurugika. E Mungu. E Mungu wa yatima, nisaidie jamani. Niko kwenye jangwa nene. Nisaidie Mungu wangu.
Mke wangu samahani, unajua nimemsikia mama akiwa analia. Analia na analalamika kwamba mnanifukuza sina hatia. Kwani kuna jambo lolote baya umemwambia? Samahani lakini sina maana kwamba nakukosoa, lakini nahitaji nijue kwa nini analia. Nimemsikia kwa mbali analia, analalamika sana. Sorry mke wangu, naomba nielezee kuna kitu gani tena?
Pole sana mme wangu. Najua unatamani kuniona nikiishi na familia yangu, nikiwa hapa na mamangu mzazi. Lakini bila shaka mamangu unamfahamu na unafahamu nini kinachoendelea. Ili tuweze kuishi vizuri hapa nyumbani, ni lazima mama atupishe hapa nyumbani. Mama mwenyewe unamjua kero zake jinsi alivyo. Hawezi akatuacha tukaishi kwa amani na yakiwepo hapa. Hawezi kabisa. Mimi ule namfahamu vizuri kuliko hata wewe. Kwa hiyo mume wangu, ili tuwe tuna amani hapa nyumbani, lazima mama ana maisha yake huko, lazima atupishe hapa nyumbani. Mume wangu nafanya hivyo kwa ajili ya kulinda ndoa yetu. Yaani ukitaka mimi na wewe tushindane, mama aishi hapa na kuhakikishia wewe mwenyewe nadhani unaona. Lakini mama akiwa mbali tutashikamana vizuri kabisa mume wangu. Kwa hilo hata lisikupe shaka. Inabidi mama aondoke. Naamini unanipenda, tena unanipenda sana tu. Lakini nyinyi wanaume mtabaki tu kwa wanaume. Unaweza ukaambiwa maneno tena ya uongo na ukayashika kuliko hata ukweli wangu unaojua. Ukanichukia tu ghafla. Sasa mimi kwa sababu nakupenda na sitaki mimi na wewe tuachane. Sitaki kukupoteza mume wangu. Nafanya haya yote kwa ajili yako. Ninakupenda sana mume wangu. Na ninakufahamu vizuri sana. Acha mama aende. Na naomba mume wangu tusizungumzie tena hili swala. Naomba tuliache kama lilivyo. Mama nimempa siku 3. Akae siku 3 ajiandae aondoke zake. Sitaki kabisa kumuona hapa. Na hii mada naomba tuifunge. Nimefanya maamuzi kwa sababu namfahamu vizuri mama yangu. Mimi ni binti yake. Sitaki kabisa nivurugie maisha yangu. Kwa mimi namfahamu vizuri kuliko unavyomfahamu wewe. Nasema hivi, kama nilikuzaa mimi, laana ikushike, laana ikushike kabla ya siku zako wewe. Mbwa kabisa kweni, nakuchukia. Hivi kweli, nimekubeba miezi 9 tumboni mwangu, nimekulea. Nilikuwa sili unakula wewe, nilikuwa silali hadi ulale.
Kweli wewe ni wa kunifanyia hivi? Kisi mwanaume mwenyewe mweusi ti kama goti la mbuzi. Ukimpeleka hata kwenye mashindano ya wanaume watu 100 hawezi akaonekana. Mwanaume mwenyewe mbaya, unalingia eti ndoa. Nasema hivi, hizo siku 3 ulizonipa nitahakikisha naivuruga vuruga hiyo ndoa, yaani natoka hapa na wewe hauna ndoa. Labda sio mimi, labda sio mimi Kidawa. Nasema hivi, mbwa wewe utanikoma, utanijua tu mimi ni nani. Mwana Isaya wewe, shetani kabisa. Nakuchukia sana. Yaani dada, kuna wakati unaweza ukahisi kama una mkosi. Mimi nahisi kabisa nina mkosi dada. Mwanzo niliingia kwenye mkono wa tapeli Katunzi. Na aliyekuwa ananishauri alikuwa ni mamangu mzazi marehemu. Lakini kwa uwezo wa Mungu na baba yangu nikawa nimejinasua kwenye ule mtego. Aya, nimekaa nikawa nimempata sasa James. James amenichumbia kabisa, lakini mimi nyenendo zake nikawa sizielewi. Na hata ukijaribu kufuatilia kuna mambo mengi sana ananificha mimi. Inaonekana James sio mkweli kwangu. Sasa kuna hilo sakata lingine lililojitokeza. Rafiki wa James anahitaji naye kunioa. Na kwa sasa mchumba wangu na huyo rafiki yake na mchumba wangu wana vita vikali sana. Sasa mimi najiuliza, mimi kuna kitu gani kinachoendelea kwenye mwili wangu? Au ni mkosi gani nilionao mimi? Yaani ikijitokeza tu niolewe, yanaanza kutokea manyoka nyoka. Kwa kweli hata sielewi. Nashindwa kuelewa kabisa ni kitu gani kinachoendelea jamani kwangu. Amina, haina haja hata kuongea yote hayo. Mwenyezi Mungu aliyeumba mbingu na ardhi na akatupa heshima ya sisi kuwa wanadamu. Mwenyezi Mungu katupa heshima kubwa sana kuliko viumbe vyote hapa duniani. Anasema tusiamini mikosi wala nuksi. Kila kitu kinakuja kwa mipango ya Mwenyezi Mungu. Kila kitu ni kadari ya Amina. Kwa hiyo siamini mikosi kabisa. Kila kitu Mwenyezi Mungu anakuwa na makusudio yake. Amina, unajua ni bahati kubwa sana. Yaani wachumba wawili wanakugombania kwa wakati mmoja. Hiyo ni neema Amina. Yaani we ni sawa na mali nzuri imeletwa sokoni, lazima watu waigombanie, lazima tu watu wapigane, lazima itokee vita vikali sana. Amina, amini usiamini, yaani hiyo ni sawa umeleta nguo nzuri dukani, halafu wanawake wakaiona. Nakwambia nguo wataipigania wewe, hata 10 wataipigania nguo ni moja. Wataipigania hiyo nguo kwa sababu tu ni nzuri. Kwa hiyo hata wewe Amina, ni kwa sababu tu wewe ni mzuri, una tabia nzuri, una kazi nzuri. Kwa hiyo Amina, ni jambo la kushukuru Mwenyezi Mungu. Usiseme hivyo tu na mkosi, sijui una vitu gani gani. Sofia, unasemaje ni jambo zuri wakati mwenzio niko njia panda? Hebu wewe fikiria mtu na rafiki yake wananigombania. Halafu unasema eti hiyo ni bahati? Mwenzio hata sielewi nini cha kufanya. Ndiyo, ni jambo zuri, tena ni jambo zuri sana Amina. Nisikilize nikwambie, wewe ni ndugu yangu, tumeunganishwa na wazazi wetu. Mimi nimeunganishwa upande wa mama na wewe umeunganishwa upande wa baba. Kwa hiyo wewe ni mdogo wangu. Amina, wewe niruhusu tu nionane na kila mmoja nizungumze naye. Nikishaongea nao tu mimi nitajua mkweli ni yupi na mwongo ni yupi. Japo sina uwezo wa kuingia kwenye nafsi yake nikajua anachofikiria ni nini, lakini mtu huwa tunamjaji kwa kumwangalia tu jinsi alivyo na anavyoongea. Utajua tu huyu ni mkweli na huyu hapa sio mkweli. Uwezo huo ninao. Wewe naomba kazi hiyo niachie mimi. Siwezi kukubali uhangaike wakati mimi nipo na ninaweza kukusaidia. Nakupenda sana Amina, na sitaki uhangaike kabisa.
Jamani Sofia, nitashukuru sana. Asante sana Sofia. Asante kwa chakula na juisi shemeji.
Oh, don't worry. Haina haja kunikusanyia mikono. Unajua shemeji, kama ulivyosema kwamba una njaa, unahitaji chakula, nimekununulia chakula inatosha. Haina haja kunipigia magoti, kunikusanyia mikono, kunishukuru mara mbili mbili. Unajua, labda nikwambie, mimi sio tajiri kivile, sina pesa nyingi, sina kipato kikubwa, lakini nina uwezo wa kusaidia jamii inayonizunguka kwa mambo madogo madogo kama haya. Umesema una njaa na haki ya kukuhudumia. Masuala ya chakula, vinywaji ni vitu vidogo vidogo hivyo, lakini kati ya vitu ambavyo sipendi kuviona ni mtu kujikusanya kusanya, kunishukuru, kukusanya mikono. Ah, hapana, hicho kitu sipendi. Madam umekula umeshiba, basi enough, inatosha hiyo.
Sawa shem, nimekuelewa. Nimekuelewa sana tu. Yaani sura yako nikiiangalia na moyo wako ni mapacha, huwezi ukatofautisha kabisa. Yaani vinafanana sana jamani. Shemeji, una moyo mzuri sana. Ile siku ulinisaidia nauli, ilikuwa nitembee kwa mguu, lakini ukanisaidia shemeji. Ona sasa leo umeninunulia chakula na juisi ya baridi nimeshiba. Jamani shemeji, Mwenyezi Mungu amekujalia kila kitu amekupatia jamani. Watu wengine mna bahati sana shemeji yangu. Lakini shemeji, asante sana. Asante, nashukuru mno shemeji.
Oh, kumbe asante sana. Unajua ni wachache pia wenye kushukuru eh? Asante kwa shukrani zako na kuona umuhimu wa kukununulia chakula na kukupa nauli ile siku. Ah, mimi nadhani labda naweza nikaondoka sasa kwa sababu shida iliyokuwa imenileta hapa nimeshakutimizia tayari. Unaweza ukaniruhusu niondoke.
Shemeji samahani, kuna jambo nilitaka nikuulize.
Jambo gani tena?
Shemeji samahani, nilivyokuwa nafahamu mimi mwanzo, ulikuwa unaishi na Mwanaidi, lakini Mwanaidi akaanza kukuletea vitimbwi, akakutimlia mbali. Alijua hautapata pesa, lakini kwa sasa una pesa zako za kutosha tu. Sasa shemeji, mimi na Mwanaidi sio ndugu kivile kama unavyodhania wewe, na wala hata hatuna ukaribu. Yaani mimi na Mwanaidi chukulia tu tulikutana barabarani, tukasalimiana, ndio kama mwanzo wa kujuana. Kwa hiyo hatuna ukaribu wowote ule wala undugu. Kwa shemeji yangu, mimi nilichokuwa nataka kukuambia shemeji, mimi na Mwanaidi hatuna undugu wowote na wala sina ukaribu naye kabisa hata kidogo. Kwa shemeji, mimi usiwe unaniogopa, usiniogope shemeji. Sawa shemeji yangu.
Unamaanisha nini? Ni kama sijaielewa sentensi yako, maana ina mafumbo mafumbo hivi, lakini naona kama kuna mitego ndani yake. Hapana, sijakuelewa bado.
James, unasemaje? Unaniita mimi mdangaji? Unawezaje kunifanyia hivyo mimi? Unawezaje kuongea hivyo mbele yangu James? James, wewe ndio uliotamka maneno kweli?
Mwanaidi, nisikilize. Sio kila mwanaume anayekuja kwako kukununua anakupa pesa ili afanye mapenzi na wewe ukahisi kwamba anakupenda kwa dhati. Sisi wengine tunafanya hivyo kwa sababu tuna stress nyingi tu kwenye maisha, na kichwa changu kimesongwa na msongo wa mawazo, ndio maana nakuja kwako. Lakini siwezi kufikiria kukuoa wewe na kufikiria kama chombo cha starehe tu peke yake. Lazima nikwambie ukweli, kwa sababu nilikuwa nikikupa pesa nafanya mambo yangu. Mwanaidi, siwezi kukuoa wewe hata kwa dawa. Siwezi kuweka kitu cha ovyo ndani. Siwezi kuruka mkojo nikakanyaga mavi hata siku moja. Elewa kabisa, weka kwenye akili yako. Hata kama nikija kwako kupata huduma, nimekuja kama mteja tu, lakini sija kama mtu anayetaka kuoa. Samahani sana, siwezi kufanya ujinga kama huo. Siwezi kwenye maisha yangu. Yaani nifanye upuuzi kama huo wa kukuoa wewe, nioe kijiji kizima nikiweke ndani? Siwezi kufanya upuuzi kama huo. Labda niwe nimekufa au nimerogwa, sijitambui kwa lolote lile, lakini siwezi Mwanaidi kukuoa wala kukuweka ndani. Achana na mimi kabisa. Ndio boss, umeniita. Sikiliza, nakupea jukumu moja. Inatakiwa uende kwa mtaa ukanitafutia hoteli nzuri, hoteli iliyotulia ambayo unajua haiko na kelele nyingi. Nahitaji kukaa nipumzishe akili yangu. Uambie nahitaji kukaa kwa wiki moja, lakini Ukuwe makini, sitaki yoyote aweze kujua kwamba mimi niko wapi, na wanaweza wakajua watu naweza fanya nao biashara, lakini usimwambie Jessica wala mtu hapa nyumbani. Hii baki kuwa siri yako, na hata kama ukimwambia mkeo sio mbaya, maana mkeo Mele ni mtu ambaye hako na maneno ya kuropoka ropoka kama wanawake wengine. Kwa hivyo naomba ufanye hilo jukumu, fanya jitihada uweze kupata hoteli nzuri yenye hadhi ya nyota 5. Nadhani umenipata. Yes boss.
Kuna nini? Mbona simuelewi? Hajalala toka amefika, wala hajataka kula chakula changu. Hanisemeshi, lakini nikimsalimia anaitikia vizuri tu. Au amechukia? Sasa kama amechukia, mbona hata hajanigombeza wala hata hajanipiga? Au nilimuuzi? Sasa mbona hajachukia wala hata hajanipiga? Nitakuwa sijamuuzi. Hataki hata kuoga maji yangu. Maji nimeweka bafuni wala hata hajaenda kuoga. Lakini kafika tu kabadilisha nguo, sijui hata ameoga wapi. Nitamuuliza mlinzi wake. Najua ataniambia kila kitu kinachoendelea. Akishinda kuniambia naenda kumwambia Mele. Lazima Mele aniambie tu. Najua Mele hawezi kunificha kwa sababu anaishi nyumbani kwetu. Hawezi. Nitaenda kumuuliza Mele. Nimeshajua. Upande huu unaniuma. Sijui nimefikaje hapa tu. Lakini panaonekana ni hospitali. Ni hospitali, si unaona? Hayo si ni madawa? Nimefikaje hapa? Ina maana nimekuja nikiwa nimezimia?